Lakini mbali na hapo sasa, zipo njia nyingine ambazo mtu anaweza akazitumia. Kwa mfano, njia nyingine ni mtu aangalie yale mambo ambayo yanauvuta moyo wake sana. Kuna mambo ambayo yanaweza kawa yanauvuta moyo wa mtu sana. Kwa mfano, ukisoma kwenye maandiko utaona Musa kuna wakati ulifika akiwa kwenye nchi ya Misri, bado akiwa anaishi kwenye nyumba ya Farao, alikuta Misri anapigana na Mwisraeli Mwebrania, akamsaidia yule Mwebrania, akamuua yule Misri. Jambo la kwanza tunaona Musa anafanya ni kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinamuendesha ndani. Maana nyingine ni kwamba vitu ambavyo vinavuta moyo wako ni vitu ambavyo utakuta unapenda kuifanya wakati mwingine bila hata kulipwa. Uko tayari kufanya, uko tayari kutoa muda wako bila kujihurumia kwenye hilo jambo. Hiyo ni moja pia ya kujua vitu, kwa sababu moja kati ya kitu Mungu amefanya, Mungu amehakikisha vile ambavyo unatakiwa kuwa, kuna namna inaunganika na moyo wako, yani yes, na moyo.
Moyo.